Tumekwisha anza kuchukua wanafunzi, wanaendelea kuripoti mpaka siku ya leo wameripoti wanafunzi 71 kati ya 200 ambao wamepangwa katika shule yetu, na tayari na sisi kama halmashauri kwa maana ofisi ya mkurugenzi tumekwisha leta walimu. Tumeanza na walimu watano, lakini tunaendelea kuongeza kwa kadri siku zinavyoongezeka na uripoti unavyoongezeka ili tuweze at least kukizi haja na idadi ya walimu ambao wanatakiwa.
Tumesikia hapa idadi ya wanafunzi ambao wameripoti bado iko chini. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa rai kwa walezi na wazazi wa wilaya Mpanda, wale wote ambao wanajua watoto wao wamepangiwa, wamefaulu na kupangiwa kwenda kwenye shule za serikali, wahakikishe watoto wao wanaenda shule na muda ndio huu. Miundombinu yote rafiki wezeshi tayari imeshawekwa kwa ajili ya watoto wetu kusoma. Hatutamvumilia mzazi ama mlezi yoyote ambaye hatatimiza jukumu lake la kuhakikisha mtoto anaripoti. Kwa hiyo nimwagize pia mkurugenzi chini ya watendaji wetu wa kata, watendaji wa mitaa, kwa maana ya mkurugenzi kuwasimamia ipasavyo watendaji hawa kokote walipo, wasake wanafunzi wetu kokote walipo, waripoti kwenye shule hizi za sekondari na hususan hii ambayo tumekuja kuitembelea hapa Kazima. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kumwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda kuhakikisha maeneo ambayo yamebaki kwenye ukarabati, kwenye umaliziaji kwenye shule hii ya sekondari, basi maeneo yao yasimamiwe kwa haraka yaweze kukamilika, hususan kwenye eneo hili la maabara ambapo bado ukamilishaji unaendelea kufanyika.